Tunaalika kila nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, furika kwa wingi ndani ya madhabahu ya upanga wa moto. Roho Bwana, sema na mtumishi wako siku ya leo, kamata yale masikio yake akapata kusikia lile sauti la upole ambalo Bwana akizungumza naye. Funua vitu vya sirini ambavyo wana Mungu vinatushesha. Roho Mtakatifu, tunakuhitaji. Sema na mtumishi wa madhabahu, sema na kuhani wa madhabahu. Roho Mtakatifu, tunakusihi, tunakusihi asubuhi ya leo, tunakusihi mchana wa leo. Sema na mtumishi wako Roho Bwana, sema na mtumishi wako Roho Bwana, mtumie kwa viwango vya ajabu, mtumie kwa viwango vya ajabu, akasema na mioyo yetu.
Kimbilio langu ni wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Tunakuinamisha, tunainama mbele zako Bwana, tunasema tunakuabudu, tunakuabudu mfalme wa amani.
Hujawahi tuacha Bwana, tegemeo letu ni wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Watoto wako Baba wamekusanyika, wanapaza sauti zao Bwana, wakisema ni wewe Mfalme, wakisema ni wewe Baba, wakisema ewe Mungu El Shaddai, uko ambaye upo. Tunakuabudu mahali hapa, tunakuabudu Bwana, wewe uliyeumba mbingu na ardhi, wewe uliyeumba nchi Bwana, tunamimina mioyo yetu mbele zako asubuhi ya leo, tunamimina mioyo yetu mbele zako e Mfalme.
Mlinzi wa maisha yetu ni wewe, hakuna kama wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
Ni wewe Bwana unastahili kupokea sifa. Uketie mahali pa juu sana, uketie mahali palipoinuka, uketie mahali pasiri Baba, tunakuabudu, tunakuabudu siku ya leo e Mfalme, tunakuabudu mahali hapa Bwana, maana umesema sikio lako si zito hata ukashindwa kutusikia.
kama sio wewe Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe.
Hapa mbele zako. Amina, amina. Haleluya, haleluya watu wa Mungu, haleluya wana wa Mungu. Bado sijasikia wana wa ushindi mahali hapa. Bado sijasikia zile kelele za shangwe ambazo zimejaa ndani yako, zile kelele za shangwe ambazo unatamani ukaone Mungu amefanya kitu ndani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Amina, amina. Karibu, karibu wote nyumbani mwa Bwana. Karibuni sana nyumbani mwa Bwana. Karibu katika ibada hizi zinazoendelea. Ibada za mahali hapa ni ibada ambazo ziko chini ya mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu, Nabii John Josephat Mtei. Ni nabii ambaye tunaendelea kumwona Mungu kwa viwango vya ajabu, tunaendelea kumwona Mungu kwa neema ya tofauti, jinsi anavyomtumia mtumishi wake, jinsi anavyomtumia mtoto wake mahali hapa. Kwa kweli tunajivunia hilo kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Haleluya, haleluya. Amina, twende tukaangalie kile kitabu cha Hagai 1, Hagai 1, kitabu kile cha Hagai 1. Wale wote wenye simu zetu za mkononi, ni vyema, ni vizuri watu wa Mungu tukazima simu zetu. Ni vyema tukazima simu zetu. Zima simu yako mtu wa Mungu unapokuwa kwenye ibada. Ni vizuri ukazima simu yako.
Yeye hawezi. Oh, bila wewe Bwana, oh, mimi siwezi. Oh, bila wewe Bwana, mimi siwezi. Oh, bila wewe Bwana, mimi siwezi. Bila wewe Bwana, mimi siwezi.
Mwingine zaidi yako.
Hakuna mwingine zaidi.
Utukufu na heshima vyote vinatoka kwako.
Utukufu na heshima vyote vinatoka kwako.
Asante Bwana Yesu, asante kwa huruma yako, asante kwa neema yako, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante kwa huduma yako, asante kwa neema yako, katika jina la Yesu.
Ongeza makofi yako, anza kumshukuru.
Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya familia yako Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa kunifikisha mahali hapa, maana ni wengi waliotamani kufika mahali hapa hawajaweza kupata kibali, lakini Baba, mimi umenipa neema yako, nimepata kufika hapa nikiwa mzima, nimepata kufika mahali hapa nikiwa salama.
Amekuleta hapa, mshukuru Mungu
Mfalme mama, Baba, pokea shukrani zetu. Baba, tunakushukuru Baba, hakuna mwingine aliye
katika jina la Yesu. Moja, sema Roho Mtakatifu na kusalimu,
Mtakatifu
unayenifundisha kila wakati,
unayenifundisha kila
umenifanya kuwa hapa.
umenifanya kuwa.
Asante Roho Mtakatifu,
Asante Roho Mtakatifu,
asante Roho Mtakatifu, uliye mwema kwangu, uliye msaada wangu, uliye kimbilio langu.
asante Roho Mtakatifu, uliye msaada wangu, uliye kimbilio langu.
Asante Roho Mtakatifu, uliye msaada wangu, uliye mwalimu wangu.
Asante Roho Mtakatifu, uliye msaada wangu, uliye mwalimu wangu.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ongeza makofi yako kwa Bwana Yesu. Makofi yako hayatoshi kabisa. Makofi yako hayatoshi kabisa. Mungu awabariki waimbaji. Bwana asifiwe. Amani tunayo. Amani tunayo. Nani ana amani? Nione mkono wake. Kama una amani nyosha mkono tena. Wow. Naona wote mna amani. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe. Habari za nyumbani? Ni wazima? Wanatusalimia kweli? Eh? Eh? Mbona uitiki? Wako salama? Mnashiba? Eh? Sinaongea na wewe unayetazama tu, unashiba? Asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 25. Mathayo 25. 25.
Inasema, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi.
Ndio.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
Pigie Yesu makofi. Kwani kuna haja ya kuelezea? Misiba mingi inatupata Kwa sababu ya uzembe wa kutokutaka kuyajua mambo ya kiroho. Unasikia mtu mmoja, mama mtu mwenye akili zake na baba mtu mwenye akili zake, anakuambia hivi, unanisikiliza?
Amen.
Mimi watoto wangu hawapendi kwenda kanisani, mtumishi waombee. We akili zinafanya kazi wewe? Nakuuliza, zinafanya kazi?
Hapana.
Ila we ni mwanamke kati ya wenye busara na wapumbavu uko kikundi gani? Hivi mwanao unampa chakula usiku na mchana, unampa kila anachokihitaji, inafikia hatua ya kwenda mbele za Mungu anakugomea. Nini hicho? Kama unaona anakugomea kwenda kanisani, fukuza ndani. Ha, nabii umesema timua. Ana ulimwengu gani wa kwenda kama si Mungu tunayemuomba usiku na mchana? Eti una kijana ana miaka 18, ana miaka 15, ana 14, eti hajui kuomba. Akienda kanisani anakaa kama mgogo kanisani. Hivi una mtoto au una guta? Bora ya guta lina maana kwa sababu linasomba mazao ya sokoni. Ikiwa unazaa watoto inafika mpaka miaka 11 hajui habari ya maombi, umemuua. Angalia, hawa walitoka walikuwa wangapi? 10. Listen, they are 10. Wako wangapi? 10. Wote wanaenda kumpokea nani?
Bwana harusi.
Bwana harusi. Ila Biblia imewatofautisha, na haijawatofautisha siku hiyo kwa sababu walikuwa wote pamoja, ila walikuja kutofautisha kwenye nguvu ya matokeo yao. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walitofautishwa katika hali ya kwenda kumpokea nani? Bwana harusi.
Bwana harusi.
Kila mmoja anatakiwa awe na taa yenye nini?
Mafuta.
Hawa wana reserve. Huyu mwanao unayegangana naye, naongea na wewe kwamba haendi kanisani, kuna siku atakuumiza, atakutesa, kwa sababu nguvu yake ya Mungu itakuwa haipo tena ndani yake. Unahitaji wewe umuongezee nini?
Nguvu.
Nguvu. Na wewe hauna, una hiyo ya kutoka, inakutosha wewe peke yako. Inaweza kukulinda wewe tu, sio nani? Sio mwanao. Ndio maana waligoma. Sasa no. Mafuta tuko nayo sisi yanatutosha sisi, hayawatoshi ninyi.
Amen.
Kwa sababu tulianza safari wote, tuna imani wote, tunasali kanisa moja, tunaenda madhabahu moja. Kwa nini leo unataka mimi nikusaidie wakati wote tuko kwa Baba?
Moja.
Nendeni kwa wauzao kajinunulie. Pindi umemwambia mtoto wako nenda ukajiombee, ala la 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 la, utakuta amepotea. Hivi mnanielewa?
Amen.
Anasema, bibi unanisikiliza? Anasema hivi, pindi kelele zinatokea, hawakupigiwa wao kelele, ila shamla shamla za bwana harusi ziliwaamsha. Sema shamla shamla.
Shamla shamla.
Unazijua shamla shamla?
Ndio. Ndio.
Sio hizo za bwana harusi unazosikia. No, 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 no. Pindi kumeanza kuchangamka, kila mmoja anatafuta maisha yake. Huyu kijana anakuambia nipe sehemu ya urithi, mama naomba mtaji. Kumeanza kufanyaje?
Kuchangamka.
Changamka, ameona kwamba na yeye anafaa kuwa na maisha, si kumeanza kuchangamka, anaona Na unamwambia sina mtaji mwanangu, naona kiduka alicho nacho sasa, mi mtaji na kutolea wapi wakati hiki hiki ndio kinasaidia mi nifanyeje ule hapa. Sasa unataka nikupee nini? Hivi unaweza kutafakari kwa namna nyingine. Hiyo nguvu uko nayo leo inawezekana ni ya kwako mwenyewe, si ya mmeo na si ya watoto wako, ni ya kwako mwenyewe. It protecting you yourself. It's not for your child, it's not for your family, it's not for your relatives. Ni ya kwako mwenyewe. The time is coming, muda unakuja. Mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Wenye nguvu. Sasa hivi una mume, si ndio? Ila kuna kipindi kitafika mkeo hakutegemei wewe tena, iwe kiimani, iwe kikazi, iwe kimaisha. Usije ukawa kama hao wanawake wapumbavu, pindi wamekosa mafuta, walipoenda kuyanunua waliyanunua wakaja nayo, eh?
Amen.
Ila walipokuja nayo yalikuwa yahitajiki tena kwa nani? Kwa bwana harusi. Walipogonga mlango, bwana harusi anasema mnatokea wapi? Mbona siwajui? Ninaowajua wako wapi?
Ndani,
Ndiyo, mna taa zinawaka, lakini sio wa hapa. Ila kumbukeni mwanzo walikuwa pamoja na wale walioko wapi?
ndani.
Ndani. Ila sasa hivi hawajulikani. Kuna saa kuna mtu utamwendea, mbona sisi tulikuwa wote kanisani, haunikumbuki? Atakwambia mimi sikukumbuki, tulisoma wote shule. Kuna watu wengine wanaona kumwendea Mungu ni kama upumbavu, na watoto mko nao nyumbani kwenu, hata ukimwambia twende kanisani anakujibu majibu ya ovyo kabisa, na wewe umenyamaza, mtu mzima, si umtandike kofi hivi? Unajua maana ya kwenda madhabahuni? It means huyo mtoto unamuunganisha na Mungu aliyemuumba. We mama hujamuumba, we baba hujamuumba, aliyemuumba yupo, eh? So kwa nini nataka watu wanne hapa watakaosema nakataa watoto wangu kutokwenda kanisani. Haleluya. Anasema basi, mstari wa 13, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Unajua watu wengi wanapoteza vitu vingi si kwa sababu hawaendi kanisa, ila ni kwa sababu hawakeshi. Nani ananisikiliza? Eh? Nani ananisikiliza? Ni kwa sababu unajua maana ya kukesha. It means kuwa na subira, bila uchovu, bila kuchoka. Mwasibu, unanisikia? Bila nini? Bila kuchoka, bila kukata tamaa. Je, kukata tamaa katika nani? Katika Mungu. Maombi yako usiyakatie tamaa. Ibada yako usikatie tamaa. Kumtafuta Mungu usikatie tamaa. Kusema mimi nimeomba sana, mimi ai, muulize jirani yako, akili zinakutosha wewe? Mwambie, usiniambie mimi, mwambie uliyekaa naye pembeni.
Yaani kama kula kwenyewe hujakata tamaa, kuomba ndo unakata tamaa. Yaani wewe tatizo lako unaliona kwamba kuomba jo. Yaani wewe unaona kuomba ni kama hivi. We nikifanya hivyo mara 10 unakata tamaa, ukata tamaa. It means ni kama una. Lakini ona kuomba ni kati ya wewe na rafiki yako. Jinsi unavyosema ngoja leo nikaongee na nani? Ngoja nikamtembelee. Wewe ukapige story. Kuna kuchokana pale. Kama Mungu wako ni rafiki yako, kwa nini unachoka kuongea naye? Simesema ninyi, Yesu kwetu ni rafiki waambiwa pia, tukiomba kwa Baba maombi lakini twajikosea, twajitweka vibaya ya kwamba omba Mungu dua una dhiki, dhiki na dhiki na jitweka vibaya kwamba tukimwomba Mungu. So Mungu ni rafiki yako? Wangapi wanasema Mungu? Wangapi wanasema Mungu ni rafiki yangu? Eh? Nani? Okay, kuuliza wewe mwenye macho mawili. Kwa nini unakata tamaa? Kwani unaamini labda Mungu hayupo? Wengi hapa, wengi mnaamini kwamba Mungu hayupo. Wangapi wanaamini Mungu yupo? Eh? Haya, naomba tusimame kama unaamini Mungu yupo. Mstari ule wa 23 tusomee haraka.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Akawaambia wote. Wote. Rudia tena. Eh? Somee kwa nguvu.
Akawaambia wote, Mtu yeyote akitaka kunifuata.
Wote aliwaambia. Nani sasa?
Mtu yeyote.
Nani sasa hivi?
Mfano mimi.
Eh?
Mfano mimi.
Toa mtu yoyote.
Baraka akitaka kunifuata.
Wewe tena unajifuata.
Akitaka kunifuata. Yaani nikitaka kumfuata Yesu.
Okay, fanya hivyo. Baraka akitaka kumfuata Yesu.
Yesu. Na ajikane mwenyewe.
Nani
Mimi nijikane mwenyewe.
Ajikane nani sasa? Yesu.
Mimi hapa.
Afanyeje? Rudia tena.
Baraka akitaka kumfuata Yesu. Nijikane mwenyewe. Nijitwike msalaba wangu kila siku. Nimfuate Yesu.
Wewe unamfuata. Simple. Do you follow him? Umebeba msalaba wako mwenyewe. Maana yake matatizo unayokutana nayo unayabeba kumfuata au unawafuata majirani na ndugu zako. Kabla hujafika kwa dokta, ongea na Mungu kwanza. Yaani kabla ya daktari, haizuiliwe kwenda hospital.
Amen.
Lakini anza na Mungu kwanza. Ili Mungu aende aseme na nani?
Daktari.
Na daktari. Na daktari asiponye kwa nguvu zake, aponye kwa uwezo wa Mungu.
Amen.
Hata kama ni kwa madawa alionayo, na madawa Mungu ayatumie. So hata unapotumia ile madawa, learn to say, jifunze kusema, Mungu, na meza hizi dawa, lakini tumia hizi dawa kuponya tatizo niko nalo, kuponya hali nilionayo.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Ehe. Mstari unaofuata?
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza.
Yaani unatumia a lot of money. Unatumia nini?
Pesa
Pesa nyingi kwa hospital ili uiponye nini?
nafsi yangu.
Utaiua. Wakati yuko wa kwanza anayeweza kuponya nafsi ambaye ni nani? Ndio nasema nijieni kwanza mimi, alafu mimi nikwambie namna ya kufanya.
Yes.
Oh Jesus.
Amen.
Eh?
Amen.
Njoo kwangu kwanza mimi tuongee, nitakwambia nini cha uende wapi uingie wapi.
Kufanya
Anayetaka kuiponya nini?
nafsi
Nafsi yake ataiua, ataiangamiza. Yaani unatumia nguvu yako wewe kutaka kujiponya au kutafuta msaada.
ya dai.
You are roasting. Umepotea. Ehe. Tuendelee pale.
Na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
How? Hilo neno ni zito kidogo. Acha nili. Sasa unanisikiliza binti?
Amen. Amen.
Unanisikiliza?
Amen.
Hata kama ninaumwa kiasi gani, but I still believing in who?
Jesus Christ.
In Jesus Christ. Yaani bado kuna kijana ameimba wimbo mzuri sana. Aliimba bado naamini. Eh? Sijui ameimbaje, nasikia wimbo. Bado na sijui mbingu zikijaa sifa sijui nini. Eh? Magumu ambayo yananipeleka kutokuamini. Still ninayo imani. Bado ninayo imani. Hata kama naumwa kufa, lakini bado unapokosa imani it means umekufa. Naongea na watu. Ukikosa imani na mmeo it means Yaani ukikosa imani na mume wako maana yake Ama kama una imani na Mungu ina maana umekuwa disconnected na nini?
Na yeye.
Hivi mama ananielewa huyu? Fungua akili yako nielewe. Kama huna imani na mmeo, ina maana ninyi mahusiano yenu yameondoka. Sababu kinachowaunganisha ninyi ni imani, kuaminiana. So kwa sababu hamuaminiani tena, basi upendo umefanyaje? Ili tuonyeshe tunampenda Mungu lazima tumwamini kwanza.
Amen.
Ili tuwe connected naye kwanza.
Amen.
Tunapoonyesha ile imani kwa Mungu, ile imani kwa Mungu ile, bado tunakuwa tuna uzima ule wa kiungu.
Amen.
Ni kwamba uzima ule wa kiungu unakuwa ndani. Simple. Yaani sitaki kutumia nguvu kubwa. Simple. Kama muamini mmeo, unalala naye kitanda kimoja? Ni kwa sababu uaminifu umevunjika. Kinachokuunganisha wewe si kwamba oh, mimi nakupenda sana. Upendo unaoonekana kwako ni uaminifu tu peke yake.
Amen.
Yaani usiende unajifanya kwamba mimi napendwa sana. Kwanza ulifute hilo neno kuanzia leo.
Amen.
Ubadilishe useme mimi ninaaminika sana.
Mbona hamna watu humu ndani?
Amen.
Mwambie jirani yako, mimi naaminiwa sana.
Mimi naaminiwa sana.
Yaani bila imani hakuna nini? Upendo. Sasa unanisikiliza?
Amen.
Yaani kuna wanawake, kuna
Wanawake.
anaachwa na mwanaume miezi hata mwaka mzima. Mwanamke ndani yake kila akitaka kwenda kuzini bado anasubiri. Sasa siwezi kumkosea nani?
Mume wangu.
Wewe jiulize, tukae pamoja, usiende. Mwanamume yuko labda yuko Marekani au yuko Bukoba au yuko Mwanza, kiasi kwamba sio rahisi kutoka kule kwa haraka kufanyaje?
Amen. Kuja huku.
Kuja hapa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Lakini huyu mwanamke kila akikutana na mwanaume anamwambia sitaki kumkosea nani?
Mume wangu.
Huyu yuko wapi sasa?
Yuko mbali. Yuko mbali.
Huyo mwanaume yuko wapi?
Yuko mbali.
Je, anakuona?
Hapana.
Ukitoka saa 8 za usiku kaenda kwa lile jamaa, kile kidumu chako, mwanaume anajua?
Hapana.
Je, kwa nini huyu mtu afanye hivi? It means huyo mwanaume hayupo, ndio yuko mbali, lakini ndani ya roho yupo na anamuona. Nahitaji niongee na mtu.
Amen.
Najua mama wengi humu ndani mmeenda kinyume na ndoa zenu. Nacheka mimi mtoto wa mwenzenu. Nacheka. Yaani unaenda kinyume na nani? Na mmeo. Lakini sasa hivi umezoea. Umezoea. Umemzoea yule baba chaacha. Sasa angalia mwanzo ulipokuwa unaanza kale katabia. Ukianza kale katabia, hata mume wako akisema wewe, unasema yaani unajitafuta mpaka unatamani ujifiche chini ya kitanda. Yaani unajua labda ameshajua, kumbe hajafanyaje.
Hajajua.
Yaani wewe mwenyewe unajikuta una wasiwasi wewe kama, kwa sababu uliyemkosea sio yeye kabisa, umeikosea ile nafsi yake inayoishi wapi?
Wewe.
Ndani yako, iliyofungamana naye.
Ndani yako.
Oh, naongea na watu.
Amen.
So ukifanya mara ya kwanza, ukikutana na baba Chacha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, sasa hivi unatembea kifua mbele. Hata akikwambia kwambia vipi? Yaani kwa sababu umezoea, unaongeza pia na wa pili, unakuwa na watatu. Sasa umeshakuwa mjanja, unapita huku unapita huku unapita, alafu unajikausha kao, alafu unawaambia marafiki zako kuambia, sasa hivi nimeshamjulia, nimemjulia sasa hivi. Sio kwamba umemjulia, lile linafsi limegawanyika vipande vipande, na unakoendelea, unakoelekea ni kifo, kwa sababu hiyo nafsi iko tayari kuaibika. Ila mwanzo ulikuwa unakataa kufanyaje? Kuaibisha mwili wako na kumwaibisha nani? Mmeo. Hiyo sijasema kwa wanaume, nimesema kwa nani?
Kwa wanawake.
Wanawake. Wanaume waacheni tu, hatuwezi kuwazungumzia, maana hawanaga aibu.
Amen.
Kuna yani wanaume wengi labda neema ya Mungu imtembelee, hawana nini? Aibu. Ndiyo maana Biblia inasema mwanamke na amtii mme wake na amheshimu mme wake, sio umpende. We kama unampenda mme wako unamdanganya, tena uongo mkubwa. Mwanamke ampendi mwanaume, Anamheshimu tu. You need to respect him. Ila anayeonyesha upendo ni nani?
Mwanaume.
Mwanaume. Hivyo mwanaume anaweza kupenda zaidi ya wanawake 7 au 10 hata 30, akawaonyesha nini? Upendo. Yaani sasa wewe hautaelewa, kwa sababu upendo sio kumwambia mtu nakupenda. No, upendo ni kutoa. Yaani anaweza kutoa matumizi kwa huyu, akatoa matumizi kwa huyu, akatoa matumizi kwa huyu, akatoa. Sio, mnanielewa? Ila wewe huwezi. Hujai kuona mwanaume analisha familia zaidi ya 4? Si wapo?
Hawapo.
Wewe unaweza? Wewe unaweza kukaa na wanaume 4 kwa wakati mmoja? Wewe huwezi. Ila yeye wa 7 akitoka leo jioni, leo kwa mama Chacha, anaenda kwa mama Dori, anaenda kwa mama Joni. Nakota anapeleka nyama, anapeleka vitunguu, anapeleka nyanya. Yaani sasa ukimwongelea mwanaume unaongelea sekta nyingine, kwa sababu yeye ni kichwa. Biblia inasema mwanaume ni kichwa cha familia, kama Yesu alivyo nini? Kichwa cha kanisa. So kanisa lazima limheshimu nani? Yaani wewe mwanamke, the moment unaenda kushindana na mume wako, hiyo mifupa hiyo itaishi. Mashavu yatakushuka kama popa ameninginia chini ya mwembe, kwa sababu wao hawaheshimu, wanapenda. Na nimekwambia kupenda sio kusema nakupenda, ni kutoa. Ndiyo maana mara nyingi, sikiliza sasa, hii kauli unayo wewe, unayo nyumbani, mwanaume kukwambia kwani wewe umekosa nini humu ndani? Simeambiwa wewe umekosa nini? Sina kupa. Nani ameshai kuambiwa hiyo kauli? Na wewe ukajibu, kwani mimi nataka tu chakula, mimi tu nataka upendo. Ndio upendo huu wa mwanaume kwako, wa kuhakikisha kila mahitaji unayohitaji yamo wapi? Iye. Upendo ulionao wewe na nani?
Amen. Na mke wako.
Na mke wako, ndo upendo huo huo. No, nahitaji utulivu. Ndo upendo huo huo wako wewe na nani?
Na Mungu.
Yaani hakuna different. Nahitaji ukae. Hakuna nini?
Tofauti.
Hakuna utofauti. Umenisikia? Yaani kile unachokihisi, yaani ile hali unayohisi kwa mmeo. Kuna hali unakuwa unahisi kwa mme wako kwamba akiondoka itakuwaje? Yaani unaona, mnanisikia lakini?
Amen.
Mnanisikiliza? Unanisikiliza? Nyie mnapenda nyumbani? Mnapenda? Hapana. Ya ukiona mwanaume hapendi au mwanamke hapendi, huyo ni mlemavu. Mwanadamu ndani yake kuna kitu kinachoitwa nini?
Upendo.
Upendo. Upendo sio asili ya shetani, ni asili ya Mungu. Amen.
Amen.
Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee.
Ulimwengu wa pekee.
Kitabu cha Yohana, Yohana sura ile ya 3 mstari wa 4, tusome. Anzia mstari wa 2.
Yohana sura ya 3 mstari wa 2.
Anasema
Anasema huyo Alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa yu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi ulizozifanya wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe.
Hakuna mtu awezaye kufanya ishara. Ishara hazitokei. Huwezi kumhudumia mtu usiyempenda. Hivi mnanielewa?
Amen.
Ukiona mwanaume anakuhudumia, usiende kumuuliza tena. Kwanza ni kosa. Ona hiyo macho yako. Na muulize, hivi kweli wewe unanipenda? Na anakuhudumia. Ona hayo macho yako. Si anakupa kila kitu, naomba hela anakupa. Naomba hiki anakupa. Halafu namuuliza, hivi kweli wewe unanipenda? Ili nini? Ishara zinazoonekana zinamaanisha upendo. Kile unachokifanya kwa mkeo ndicho kinachowakilisha nini?
Upendo.
Upendo. Upendo hauonekani, the spirit, ila matendo ndo yanaonekana yanayowasilisha nini?
Upendo.
Upendo. Mstari wa 12. So ikiwa hakuna ishara, ndio maana nimekwambia unaenda reba siku ya kwanza, siku ya pili mwanaume hajawahi kupigia simu, hajawahi kutuma hela ya matumizi. Siku ya tatu unajifungua, hajawahi kufanya chochote. Wewe una gunzi. Una nini?
Hakuna.
Huyo sio mwanaume, huyo ni gunzi la mahindi. Na magunzi kazi yake yanachochea nini?
Moto.
Tusomee mstari wa 12.
Inasema, ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Amsadiki kama ya duniani tu yenyewe huyajui, hutaki kuyajua. Unaambiwa jamani kuna uchawi huku. Hea, chai umetoka wapi? Ngoja ukuloge uwe na kipara hicho. Kikishaingia kipara kwako ndio utasema kweli kuna nini?
Kuna uchawi.
Mwana alikuwa anakuwa wa kwanza, siku akianza kushika 0-0. Sasa kwa nini kimemtokea? Nini kimemtokea? Wenzio wajuaji wamempiga, wamemfyatua. Nimekwambia asili ya Mungu ni nini?
Upendo. Upendo.
Kwa jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu akamtoa. Ndio maana kwambia kupenda ni nini?
Kutoa.
Kutoa. Akamtoa mwanae ili aje kwetu.
Pekee.
Na Yesu alichokuja kukifanya ni kutuonyesha ule upendo wa nani? Wa Mungu. Sasa unajulikanaje? Listen carefully. Huwezi kumwombea mtu akapona ikiwa ndani yako upendo hakuna. Unawezaje kumwombea mtu usiyempenda? There's no any love inside of you ya kumpenda yule mtu. Hakuna kujali. Yaani huwezi kujitoa maisha kama watumishi wengi wanavyojitoa, kwamba tu kaage kanisani unaomba kama hakuna upendo wa Mungu. Jamani, kuna watu mmekaa kanisani hapa. Esther, umeona nguvu ya kukaa kanisani? Unachoka bado unatamani kurudi nyumbani. Maana unasema huko sasa. Sababu kuna saa unafunga, alafu unaona kweli hakuna Mungu. Kuomba haviombeki. Yaani imani inafanyaje?
Inapotea.
Inapotea. Lakini ndio hiyo hiyo Mungu anakutengeneza akili yako. Anatengeneza. Mimi sikuwahi kuwa na experience ya kukaa kanisani. Ni mpaka nilipoanza kufundishwa kukaa wapi?
Kanisani.
Kwa sababu niliambiwa madhabahu haiwezi kuwa na nguvu kama huna nguvu ya kukaa wapi?
Madhabahuni.
Madhabahuni. Kwa sababu madhabahu ndio ofisi yako.
Amen.
So na mimi nikajifunza kukaa wapi?
Madhabahu.
Madhabahuni. So I can stay, naweza kukaa kanisani hivi na tunakoendea huko. Biblia inasema dhambi zote zinatendeka nje ya nini? Ya mwili, out of your body. Ila uzinifu unazini na mwili wako.
Hakuna mzinzi yoyote, nawaambia, nagusa na madhabahu hii, ambaye anaweza kufanikiwa. Yaani mtu akwambia mimi nilikuwa najiuza, nilikuwa kahaba. Alijiuza akawa kahaba, lakini hata kama alipata mali zitakuja kusambaratika pasipo yeye kujua, na atakuwa anapata hasara. Kwa nini? Hana ulinzi. Kwa sababu kwa kadri unavyozini unaondoa ile protection ya nguvu ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Yaani iko hivi, mimi nina mke wangu wa hapa, si ndio? Ndio mke wangu, si ndio? It means tumefungamana kiroho na kimwili.
Kimwili. Amen.
Naposema kiroho na kimwili unakuwa unajua.
Amen.
Kiroho maana yangu kwamba ni mke wangu, ila kimwili unaelewa. Kimwili na the moment mimi ninatoka naenda kuzini na mwingine, it means najifungamanisha na mwanamke mwingine kiroho na kimwili.
Kiroho.
Ikiwa kwangu na mimi na yeye tulikuwa tunapaswa kubarikiwa, zile baraka tunazigawa katikati, nazipeleka kwa huyu niliyezini naye mwingine.
Mara mbili.
Ikiwa yeye alikuwa na roho ya uharibifu, na yeye ninaigawa katikati, naipeleka tena na nani? Kwa nani? Kwa mke wangu. So tunashare uharibifu wote katika nini? Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama tunashare. Ndiyo maana kama ni mfanyakazi wako wa ndani ukazini naye, heshima inaondoka. Hawezi kuendelea kuheshimu kwa sababu umezini naye. Kwa sababu gani? Wewe tena sio bosi, ni nani?
Ni mume.
Ni mume. Ashaona uchi wako. Ambia unaongea nini wewe? Hauna jipya. Sina jipya tena. Jamani, yaka kabinti utasema wewe mtoto nitakuzabua. Mtoto na sasa ashakuweza. Yeye unamuita mtoto wakati umezini naye. Hao. Si mnanielewa? Watu wengi si kwamba ni mizimu. Mizimu mingi inaingia kwa njia ya kuzini. Unaanguka mpaka chini ya matofali. Wewe unaenda kulala chini ya matofali, wewe una akili zinafanya kazi. Kwenye majumba mabovu unaangushwa huko. Kwenye chini ya miti unaanguka. Kazi kutembea na kanga moja. Wewe kanga la nini? Ah, nina kazi nalo. Sema shindwa shetani.
Shindwa shetani.
Unahamisha mbaraka wako. Unahamisha baraka za watoto wewe. Unahamisha baraka za mume wako wewe. Nabii basi ongea pole pole. Maana huko mimi ndo kwangu. Ah, ndo kwako. Ninaingia huko huko. Siami. Mwambie hapa ami.
Amen.
So nataka niame niende wapi? Na baraka umepoteza kwa kuzini huko kwenye migomba. Kila kichaka, yani mpaka nilikuwa najiuliza naendaga kule kuomba huko mlimani. Unakuta mpaka unakaa unajiuliza, hivi huyu binti aliyekuja kuangushwa huku vichakani zilikuwemo? Alijitoa kwanza akili ndo akaja kuanguka wapi? Kama ushai kufanya katubie, unaanguka anguka vichakani.
Amen.
Wengine hapa wengine hapa kupatikana kwetu tumepatikana kwenye magofu ndio tukazaliwa. Wengine chini ya mito. Maana mama alipoenda kuanguka kwenye mito ndio huko huko akaja na mimba yangu.
Mama alienda barabarani kwa wachimba barabara wa kumwangusha kwenye mitaro siku kwa saa 4, kapata ujauzito. Hebu muulize jirani yako, wewe ujauzito wako ulipatikana ukiwa wapi? Kwenye migomba. Ndio maana akili hazikai, mbili na kaa mbili na wengine kwenye magesti. Tukutane kwenye nani? Kidumuro. Kidumuro. Kidumuro nakufanya nini? Alafu unapata ujauzito kule, unakuja unalialia. Alafu mtoto sasa unamwachia bibi. Bibi mwenyewe hajui ulipatia wapi nini? Ujauzito. Mtoto anateseka, anaanza kukataliwa. Kumbe mahali ulipombebea huo ujauzito ni uliegeshwa tu kwenye mti kama gari bovu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Ukianza kuangalia historia ya maisha yako, jamani, inachekesha. Hebu mwambie jirani yako, hebu angalia nyuma, ulipataje ujauzito? Ulikuwa wapi? Na mimi wenyewe mtaangalia alafu mtajicheka wenyewe. Mungu akusaidie. Nisikilize. Hata wachungaji mnasikia hizo eh?
Amen.
Kwa nini akilewa mchungaji hawamshobokei sana? Kwa nini mchungaji anatengenezewa mazingira ya kuzini? Hivi hamjui? Hamwelewi? Kwa nini tu mchungaji hawezi kutengenezewa mazingira kwamba mchungaji ameiba, si ndio? Ameiba sadaka. Kwa nini atengenezewe mazingira fulani? Mchungaji anazini na mwimbaji bwana. Kwa nini anatengenezwa hicho kitu? Ni kwa sababu anajua kuzini ndo kunashusha upako, kunaondoka, kunafuta kabisa. Neema ya Mungu inaondoka kwa sababu unazini kwa mwili. Ni roho na mwili unazini navyo, vinaungana. Unawezaje kumvulia nguo mtu ambaye haujafunga naye ndoa, hujamhalalisha wewe? Eti mikazi. Yaani ukalivulia li baba Chacha. Hivi baba Chacha jamani amenikosea nini? Baba Dori ndani una baba John, si ndio? Hivi wewe unaona ni raha kumvua nguo mwanaume wa mwenzio au mwanamke wa mwenzio au kumvua nguo mwanamke mwingine wakati ndani una mwanamke? Auoni kama ni karaana hivi? Eh? Okay, licha ya kuvuana nguo, nimesema hivi ni kuondolewa nguvu. Yaani hata kama unafanya biashara ukaanza kuzini. Okay, sawa. Tutoke katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kawaida. Tuzungumze tu kwenye maisha ya kawaida, si ndio? Eh?
Amen.
Unaona hela? Unanisikia? Sema maisha ya kawaida. Ni watu wangapi walikuwa na maendeleo? Walikuwa na walipoanza mambo ya kuzini ili maendeleo ikaisha. Eh? Si mnao huko mitaani kwamba huyo pesa zake ziliishia kwenye nini? Kwenye uzinzi tu. Alikuwa anazini, kila mwanamke anayemuona yeye anapita naye. Mpaka leo hiyo biashara imefanyaje? Imefilisika. Au nasikia mtu anakuambia waliomfilisi ni wanawake. Jamani wamama, jipigie makofi. Jiongezee makofi basi. Kama mnaweza kufilisi mpaka benki ya mtu, niye noma. Wewe fikiria mtu anakuwa na maempesa, anakuwa na kila kitu, anakuwa na ng'ombe, vinaisha vyote kwa sababu ya nani? Ya uzinzi tu. Na ukija kuangalia sasa, kitu alichokuwa anakitoa kwa yule mwanamke ni kidogo. Hata ukienda kumuuliza yule mwanamke kwamba wewe ulikuwa unachukua pesa nyingi, atakwambia mimi alikuwa ananipa tu vipesa vya kawaida vya mboga tu. Na wanawake ni wajasiri.
Wanaita pesa ya mume wako eti vipesa vya mboga. Vipesa vya mboga hivyo ni 200,000, 300,000, vipesa vya nini? Vya mboga. Alafu wewe unaachiwa 3,000. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Tusomee Yohana 12:7.
Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini,
Si kwa kuwahurumia.
bali kwa kuwa ni mwivi.
Hey. Ndani ni anaongea tu kwa nje, lakini ndani kuna kitu kinaongea. Upendo ukikosa kwa mtu, huruma inaondoka. Kama Yuda, huruma iliondoka, akawa anaonyesha huruma kwa mdomo, lakini ndani hana huruma. Anaonyesha kwamba anaweza kuwahurumia maskini, lakini ni kweli alikuwa wahurumii nini?
Maskini.
Maskini.
Amen.
Mstari wa 7, Yesu
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu.
akasema, oh wow, piga Yesu makofi. Huyu mama alijitoa kuleta perfume yenye gharama kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Ili Yesu akiwa anatembea au anafanyaje?
Ananukia.
Ananukia. Sema kunukia.
Kunukia.
Muulize jirani yako unanukia.
Unanukia.
Nabii toka huko.